Asabku harfun, kushinda ni herufi moja tu. Unaweza ukashinda na kwenye mtihani ukapita. Watikiraru arfun alfun, na ile herufi moja ile ili iingie kichwani na uifahamu vizuri isitoke kichwani, ni lazima herufi ile uikariri mara 1000. Ndipo akasema walakin, lakini ilmu hiyo yuhsal, hupatikana bitikrari, kwanza kwa kukariri, wa fi darsi laili wan nahar, na kwa kusoma, usome usiku na mchana. Mchana unasoma, usiku unasoma, hapo ndipo ilmu utapata. Na ndiyo imeitwa nini? Dars. Dasa ya dusu, dasa alisaga, au dasa alimaliza. Kwa hiyo limeitwa darsu kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakuwa vinamalizika kwa wewe kusoma ilmu kwa shekhe wako katika chuo na sehemu zinginezo. Ni lazima kalamu ziishe, lazima nguo ziishe, lazima umri uishe, ni lazima madaftari yaishe na vinginevyo. Vitu hivyo vikimalizika, vitu hivyo vikijaa, ukashehenesha mabuku na mabuku, ndipo utapata ilmu. Usifikirie tu ni kwa kufumba na kufumbua tu, mtu aseme kwamba haya tayari mimi nina ilmu, bila kupita katika nyanja hizo tulizozungumza na nyinginezo, haiwezekani kupata. Kwa hiyo alilmu la yurathu min al-a'mami wala yura fi al-manami walakin yuhsal bitikrari wa fi darsi billaili wan nahar. Dhahiri. Kwa hiyo ndiyo Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam katika kuifafanua aya hii akasema, ya ma'shara Quraish ishtaru anfusakum la ughni ankum min Allahi shay'a ya bani abdi manafin la ughni ankum min Allahi shay'a ya Abbas ibn Abd al-Muttalib la ughni anka min Allahi shay'a wa ya Safiyatun ammata Rasulillah la ughni anki min Allahi shay'a wa ya Fatima binta Muhammad sallallahu alayhi wasallam salini ma shi'it min mali la ughni anki min Allahi shay'a. Akasema maneno hayo mazito ya kusikitisha, ya kutia simanzi, ya kuhuzunisha, ambayo punde tu tumeyafasiri na tukayazungumza kama nilivyowafasiri. 123. Dhahiri.
Hadithi ya 124 amesema, lamma nazalat, pindipo pale ilipoteremka aya ambayo inayosema katika suratu Shuara ambayo ni aya 214 ya kuwa waandhir ashirataka al-aqrabi, wahadharishe ndugu zako ambao waliokuwa karibu na wewe, wenye kuwa na karaba na wewe. Aya hii ilipoteremka dhahiri, Mtume sallallahu alayhi wasallama alifanya ya kufanya ambayo ni haya. Kwanza, jamaa zako wa karibu watahadharishe na adhaba kali, lakini waraha twaka minhum dhahiri, na kundi lako miongoni mwao na wao vile vile wahadharishe na adhaba kali. Almukhlasin, wale ambao wenye kuwa na ikhlasi ya dhati, kundi lako, jamaa zako wa karibu, wale ambao waliokuwa na ikhlas. Aya hiyo ilivyoteremka, kama tusemavyo ndugu zangu Waislamu, aya hivyo ilivyoteremka ndipo kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ndipo alipotoka mtukufu wa daraja, nusra za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, hata saida Safa, mpaka mtukufu wa daraja akapanda katika mlima Safa. Dhahiri. Fahatafa, mtukufu wa daraja akaita kwa sauti. Fahatafa ndo ile alhatif, akaita kwa sauti mtukufu wa daraja. Dhahiri. Akasema ya Sabah. Hili tamko hili ya Sabah ni tamko ambalo Waarabu aghlab huwa wanalitamka pindipo pale anapokuwa yeye anataka msaada, anataka msaada kwa lile ambalo lililomfika. Dhahiri. Faqalu, basi hapo ndipo mahala ambapo waliposema baada ya kusikia sauti hiyo, Inatamkwa na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tena akiwa katika mlima Safa. Basi ndipo akasema, man hadha, man hadha, ni nani huyu? Dhahire. Fajtamau ilaihi, basi Waarabu wale, Makuraishi wale, watu wale wakamkimbilia. Fajtamau ilaihi, wakamkimbilia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakajikusanya kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaona wanatoka watu kutoka sehemu mbalimbali wanamkimbilia mtukufu wa daraja na wanajikusanya kwake, faqal, hapo ndipo mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, araaitum, ebu nielezeni, araaitum, ebu nielezeni, in akhbartukum, laiti kama mimi mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama nitakupeni habari, nikakupeni habari ya kuwa anna khailan, ya kuwa hakika farasi dhahire takhruju min safahin hadha aljabal, wanatokea dhahiri katika kilele cha jabali hili. Laiti nitakwambieni kwamba farasi wanatoka kutoka katika kilele cha jabali hili. Dhahiri. Na baadhi